Disemba 20 anakumbukwa Mtakatifu Dominiko wa Silo, mtawa na padri Muhispaniola wa karne ya 11. Jina lake Dominiko wa Silo linatokana na wadhifa wake kama mtawala wa monasteri maarufu ya Silo, iliyokuwa sehemu muhimu ya maisha ya kiroho katika Hispania ya wakati huo. Alifahamika kwa kujitolea kwa ufanisi katika uongozi wa kiroho na utawala wa monasteri. Alikuwa na jukumu la kuimarisha monasteri hiyo iliyokuwa ikipitia shida, na alipokuwa akiongoza aliimarisha utaratibu wa maisha ya kiroho kwa kuzingatia maadili ya Kikristo. Alifanikiwa kupigania na kutetea haki za watawa na kuendeleza utaratibu wa kiroho wa Wabenediktini ambao ulikuwa muhimu kwa kudumisha utamaduni wa elimu katika karne ya 11. Baada ya kifo chake amehusishwa na miujiza kadhaa, hivyo amekuwa mfano wa imani thabiti na huduma kwa Mungu.